Yesu wa Tongaren, kuna imani ya Waislamu, kuna imani mbalimbali katika ulimwengu ambao tunaishi, lakini wale ambao wataingia mbinguni hawatakuwa na imani tofauti tofauti, bali watakuwa na imani moja ambayo iko ndani ya maandiko, sio imani za madhehebu. Soma hiyo msomaji.
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Safi. Maandiko yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu Eti ni imani ya nani?
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, Na imani ya Yesu,
Si ya SDA, si ya Wakatoliki, si ya Pentekoste, si ya Methodist.
ya imani ya Yesu, imani ya Yesu, imani ya Yesu Na imani ya Yesu.
Kumbe imani ambayo iko ndani ya Biblia ni imani ya Yesu, Ni imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Wale ambao wataweza kuingia mbinguni lazima waweze kuwa na imani ya Yesu. Na ndio maana Biblia inasemaje? Wakorintho wa pili 13 ndipo mstari wake ni wa 5. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Ndio nikuja kukuonyesha kwamba katika siku ambazo tunaishi watu wengi wako katika madhehebu, watu wengi wako makanisani, lakini hawako katika imani ambayo ni imani moja iliyo ndani ya maandiko. Soma hiyo.
Inasema hivi, Jijaribuni wenyewe
Safi. Maandiko yanasema jijaribuni wenyewe ati kwamba mmekuwa katika,
kwamba mmekuwa katika imani, kwamba mmekuwa katika imani,
ati kwamba mmekuwa katika,
kwamba mmekuwa katika imani.
Kumbe watu wanaweza kuwa makanisani lakini hawako katika imani, Hawako katika imani.
Hawako katika imani.
Kwa nini? 21:31 Mathayo. Kwa hivyo maandiko yanasema watu wanaweza kuwa ndani ya madhehebu lakini hawako katika imani. Ndio maana maandiko yanasema jijaribuni wenyewe kwamba mko katika imani, na wale ambao wataweza kuingia mbinguni lazima wakaweze kuwa katika imani ambayo ni imani ya kweli iliyo ndani ya maandiko matakatifu. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, aha, Soma.
Wakamwambia, Ni yule wa pili.
Ni nani? Watu wa madhehebu wakamwambia ni yule wa pili. Soma hiyo.
Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia Mafarisayo pamoja na Masadukayo, akawaambia amini amini nawaambia,
amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba
akawaambia watoza ushuru na makahaba
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Malizia andiko.
Inaendelea kusema, Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Safi. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, Ati ninyi msifanye nini?
ninyi msimwamini. Ninyi msimwamini.
Kumbe watu wa madhehebu walikataa kuamini ujumbe wa Yohana, Walikataa kuamini ujumbe wa Yohana, walikataa kuamini ujumbe wa Yohana.
Yohana.
Kwani Yohana alikuwa na ujumbe wa aina gani? Mathayo 3 ndipo mstari wake ni wa 2. Maana Yesu alipokuja alikuta watu ambao walikuwa ndani ya madhehebu, lakini walikataa mafundisho ya kweli, walipinga mafundisho ya kweli ambayo yangewafanya wao wakuwe katika imani. Kwani ujumbe ambao Yohana alikuja nao watu wakakataa ni ujumbe aina gani? Mathayo 3:2 inasemaje?
Inasema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Aha. Maandiko yanasema Yohana alikuja akisema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Soma.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, Sauti ya mtu aliaye nyikani,
Kwa sababu huyo safi nini? Kumbe Yohana alikuja akiwa sauti ya mtu aliaye ikisemaje?
nyikani, Itengenezeni njia ya Bwana,
Kumbe Yohana alikuja akilia nyikani, akiambia watu waweze kutengeneza njia ya Bwana. Malizia andiko.
Yanyosheni mapito yake.
Na watu waweze kunyosha mapito yake. Soma hiyo.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia,
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia. Kwa hivyo Yohana alipotumwa na ujumbe, maandiko nasema alitokea nyikani akiambia watu waweze kutengeneza njia na watu waweze kutubu dhambi zao, maana kuna yule ambaye anakuja nyuma yake ambaye ni Yesu. Na ndio maana pia tuko hapa siku ya leo kutangazia pia wakazi wa Kianjai ya kwamba Yesu anarudi mara ya pili, na mnahitajika muweze kutengeneza njia zenu, mnahitajika muweze kurekebisha tabia zenu, maana Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Mstari wake ni wa 7, msemaji, maandiko anasemaje? Soma hiyo.
Marko 3:7.
Inasema Mathayo 3:7.
Mathayo 3:7.
Inasema
Hata alipoona wengi miongoni mwao Wafarisayo
hata alipoona wengi miongoni mwao Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo Yake aliwaambia, alikawaambia enyi wazao wa nyoka.
na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, Aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
Kwa nini?
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Soma, malizia andiko msomaji.
Basi zaeni matunda yapasayo toba,
Hati akawaambia zaeni matunda yapasayo.
yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba
Kwa nini? Akawaambia wala msiwaze moyoni mwenu kwamba
tunaye baba ndiye Ibrahimu.
safi iseme, kwa sababu nawaambia kwamba
Inaendelea kusema, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto.
kumbe katika kipindi cha Yohana watu walikuwa wanaenda makanisani, lakini mafundisho ambayo yalikuwa na Yohana, mafundisho ambayo Yohana alikuwa nalo lilikuwa ni fundisho la kipekee, maana madhehebu ya kipindi hicho yalikuwa yameondokea kweli na watu walikuwa wameondokea ukweli ambao ni ukweli wa Biblia. Ndio maana Yesu Kristo akaweza kumuinua mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Yohana aliinuliwa, msomaji, tena na ujumbe wa aina gani? Marko 1 ndipo mstari wake ni wa 14. Marko 1 mstari wake ni wa 14. Kwa sababu katika siku za leo watu wengi wako ndani ya madhehebu, watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini hawajui ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, hawajui imani ya kweli ya Biblia ni imani gani. Soma hiyo msomaji.
Inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu
Yesu akihubiri habari njema ya Mungu. Soma.
akisema, wakati umetimia, wakati umetimia, wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia,
Akisemaje? Hata akisemaje? Hata akisemaje? Soma. Hata Yesu akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
umekaribia.
Malizia andiko.
Tubuni na kuiamini Injili,
Hata watu waweze kutubu na kuamini nje.
tubuni na kuiamini Injili.
Watu Yesu akaja akisema watu wanahitajika waweze kutubu na kuamini Injili. Kwa hivyo pia kwa wakati ambapo Yesu alikuja, alikuta watu bado wako ndani ya makanisa, lakini hawakuwa wanaamini Injili ambayo ni Injili ya kweli. Hawakuweza kuamini Injili ambayo ni Injili ya kweli. Mathayo 23 mstari wake ni wa 15. Mathayo 23 mstari wake ni wa 15. Kwani Yesu alipokuja alikuta Mafarisayo ambao walikuwa ndani ya madhehebu, walikuwa ndani ya makanisa kama watu wa siku za leo. Kwani watu hao walikuwa watu na gani? Mathayo 23 ndipo mstari wake ni wa 15. Inasemaje?
Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Yesu akawaambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo.
wanafiki, wanafiki
Watu wakina nani? Kwamba Yesu alipokuja alikuta wanafiki wako ndani ya makanisa, alikuta wanafiki ni wako ndani ya makanisa.
ndani ya makanisa,
Yesu akawaambiaje? Soma.
kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu
Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika
na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe.
mara ngapi? Mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi. Kwa hivyo watu ambao pia walikuwepo katika kipindi cha Yesu na kipindi cha Yohana walikuwa ndani ya makanisa wakijidai ya kwamba wamemwamini Mungu, wakati ambapo walikuwa wametoka ndani ya imani na wakati ambapo walikuwa wamekataa mafundisho ambayo ni mafundisho ya kweli, wakiwa wamekataa mafundisho ambayo ni mafundisho ya kweli. Kwani walikuwa wanahitaji nini? Msomaji, kitabu cha Mathayo 12 mstari wake ni wa 38. Watu ambao walikuwepo pia katika kipindi cha Yesu na wakiwemo wale ambao wanaishi pia katika kipindi cha leo, kwani walikuwa wanahitaji nini? Mathayo 12 ndipo mstari wake ni wa 38. Inasemaje?
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu
Hata baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasemaje?
wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako,
Mwalimu. Kumbe watu wa madhehebu walikuja kwa Yesu wakitaka kuona ishara.
ishara.
Malizia andiko.
Akajibu akawaambia,
Yesu Kristo akajibu
kizazi kibaya na cha zinaa
akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa, eti chatafuta nini?
chatafuta ishara, ishara, ishara.
Eti chatafuta nini? Ndio maana leo unaona vile vile kuna makanisa, unakuta kanisa linaitwa Miracle Center Fire Ministry. Maana leo watu wanataka ishara. Leo watu wanataka ukweli, watu wanataka ishara. Waandishi na Mafarisayo wakakuja kwa Yesu wakamwambia, Mwalimu, tunataka kuona miujiza kwako.
Lakini Yesu akawaambia, hiki kizazi kibaya na cha zinaa kinataka kuona ishara,
wala hakitapewa ishara
wala hakitapewa ishara Ila ya nabii Yona.
ila ya nabii Yona.
Kwa hivyo kuna ishara ya nabii Yona ambayo Yona aliweza kumezwa na nyangumi, akakaa siku 3 katika tumbo ya nyangumi. Kumaanisha kuna ujumbe ambao ni ujumbe wa malaika watatu ambao watu wa siku za leo wanahitajika waweze kuelewa. Kizazi hiki kinahitajika kiweze kuelewa. Na ndio maana Yesu akasemaje, msemaji, katika kitabu cha Mathayo 24 ndipo mstari wake ni wa 14. Mathayo 24 ndipo mstari wake ni wa 14. Inasemaje?
Inasema hivi. Tena habari njema ya ufalme.
Yesu akasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kwa ushuhuda kwa mataifa yote, Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kizazi hiki maandiko yanasema ya kwamba wanahitajika waweze kuelewa na injili njema ya ufalme ambayo Mungu ameweza kuweka katika neno lake. Na maandiko yanasema wale ambao wataweza kuamini ujumbe huo ndio wataweza kuokolewa, lakini wale ambao watakataa wataweza kuhukumiwa. Marko 16 ndipo mstari wake ni wa 15. Marko 16 mstari wake ni wa 15. Lakini leo watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini wamejitenga na injili ambayo Mungu ameweza kuweka katika neno lake. Watu wameweza kujitengenezea imani zao na mafundisho yao na imani zingine ambazo ni za ajabu ajabu ambazo hazina msingi ndani ya maandiko. Soma hiyo inasemaje?
Inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Yesu akawaambia, Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Soma.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini Kumbe kuna ujumbe ambao ni ujumbe wa mwisho. Maandiko yanasema wale ambao wataweza kuamini ujumbe huo wataweza kuokolewa, lakini wale ambao wataweza kukataa watahukumiwa. Na ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Yohana msomaji, ndipo 17 mstari wake ni wa 17, kuna ujumbe ambao ni ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe ambao unatenganisha watu kuwa vikundi viwili. Kuna wale ambao wataamini ujumbe huo na kuna wale ambao watakataa kuamini na baadaye wataweza kuangamiza. Soma hiyo inasemaje?
Inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli,
Safi. Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli, Ati neno lako ndilo nini?
neno lako ndiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli.
Kumbe neno la Mungu ndio kweli, na ukweli ndio unaotakasa watu wa Mungu.
Ndio kweli. Watu wa Mungu.
Sasa hili neno la Mungu ambalo ni kweli na ambalo leo watu wa madhehebu wamejitenga nalo ni neno gani? Msomaji, Timotheo wa kwanza 2 ndipo mstari wake ni wa 9. Maana leo watu wengi wako ndani ya makanisa lakini wamejitenga na imani ya Biblia, wamejitenga na ukweli ambao ni ukweli wa Biblia. Timotheo wa kwanza 2:9 inasemaje?
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Safi. Vivyo hivyo maandiko yanasema vivyo hivyo wanawake wa kanisa wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Soma.
pamoja na adabu nzuri.
Kumbe wanawake wanahitajika wawe na adabu, wanawake wanahitajika wawe na adabu nzuri.
Na adabu nzuri. Adabu nzuri.
Malizia andiko.
Na moyo wa kiasi,
Na wawe na moyo wa kiasi. Soma.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Rudia. Rudia. Kumbe Biblia inasema wanawake wasisuke, wanawake wasisuke, lakini leo wanawake wako makanisani
wasisuke nywele, wasisuke nywele, wamesuka nywele.
wamesuka manywele. Nani aliwaambia hiyo ni imani ya kweli? Na ni nani aliwaambia hizi makanisa ambazo ziko zimejaa watu wanawake wamesuka nywele ni makanisa ya Mungu? Nani aliwaambia? Tena nani alikwambia ya kwamba hili kanisa ambalo naenda na mchungaji hawezi kusoma andiko kama hilo? Nani alikwambia mhubiri ni mhubiri wa Mungu? Kwani hujui hata shetani anaweza kubadilisha awe mfano wa malaika wa nuru? Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa 14. Kuna watumishi mara mbili, kuna watumishi mara mbili, kuna watumishi wa Mungu na vilevile kuna watumishi wa yule mwovu ambaye ni shetani. Makanisa ni mawili, kuna kanisa la Mungu na kuna makanisa Za uongo. Somaje msomaji?
Inasema, wala si ajabu,
Safi. Maandiko nasema wala si ajabu, kwa sababu shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ndio huyo kanisani, kwani hamumuoni shetani leo amejibadilisha na ameingia kanisani na Wakristo hawana habari, Wakristo hawana habari. Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema, basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuze
Safi. Basi sio neno kubwa watumishi wa shetani nao wakijigeuza
wawe mfano wa watumishi wa haki,
watu wawe mfano wa watumishi wa kumbe shetani vile vile ako na watumishi wa shetani vile vile ako na watumishi wake.
wa haki, watumishi wake.
Rudia kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9, ndio yule mama ambaye kwa gari aweze kusikia vile ambavyo maandiko yanavyosema. Rudia Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9, hata yule msichana ambaye ameshuka kwa gari kwa sasa aweze kusikia. Inasemaje?
Inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Safi. Vivyo hivyo wanawake ambao wangependa kuokolewa wakati Yesu anaporudi mara ya pili wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Soma hiyo.
pamoja na adabu nzuri, na adabu nzuri, pamoja na adabu nzuri, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Eti wawe na adabu. Malizia andiko. Soma. Rudia. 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 Na hawa wanawake wanaenda makanisani na tena wamesuka manywele.
wameshuka manywele.
Kwani mchungaji wako hawezi kusoma andiko kama hilo? Na kwa nini wachungaji wa leo hawawezi kusoma maandiko ambayo yanasema wanawake wasisuke nywele? Kwa nini hawawezi kusoma? Msomaji, kitabu ni kile cha Marko, tena Warumi 16 mstari wake ni wa 18. Maana leo watu wamejaa ndani ya madhehebu, lakini watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini hawako katika imani ambayo ni imani ya kweli. Soma hiyo, inasemaje?
16:18
Kitabu cha Warumi inasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu walio hivyo
Aha. Maandiko yanasema kwa sababu walio hivyo
hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali
bali matumbo yao wenyewe, bali matumbo yao wenyewe, bali matumbo yao wenyewe,
watibali matumbo yao, watibali matumbo yao. Kumbe wahubiri wa siku hizi wanatumikia matumbo yao wenyewe.
matumbo yao wenyewe.
Angalieni makanisa, mhubiri anaweka picha yake na mke wake. Sasa ni vipi atakufundisha kweli? Na ukiingia hapo, ukiingia ile kanisa, umeingia kwa boma yake. Kwa hivyo watu wengi leo wanadhania kwamba wanaingia katika makanisa ama katika kanisa la Mungu, kumbe umeingia katika boma ya mtu. Ndio maana leo mhubiri anaweka picha yake na mke wake. Sasa swali, kama hilo kanisa si la huyo mhubiri na mke wake, kwa nini wasiweke picha ya Mungu? Jambo la pili, ukiweka picha ya Mungu, na je, Mungu anasemaje? Anasema usijifanyie sanamu ya kitu chochote kilicho mbinguni au duniani. Kwa hivyo kanisa la kweli linafaa kufahamika kwa ukweli, sio kwa picha ya pasta na mke wake. Petro wa pili 3, ndipo mstari wake wa kwanza 3, msomaji mstari wake ni wa 3. Petro wa kwanza 3 mstari wake ni wa 3. Inasemaje? Kwa haraka, inasemaje?
Petro wa kwanza 3:3 inasema hivi, Iko hapa, inasema kujipamba kwenu
Safi. Soma. Aha. Kujipamba kwenu wanawake kusiwe kujipamba kwa nje.
kusiwe kujipamba kwa nje,
Soma.
yani kusuka nywele, yani kusuka nywele, yani kusuka nywele.
Yaani ati yaani kufanyaje? Aha. Ati yaani kufanyaje? Aha. Kumbe Mungu amepiga kusuka nywele marufuku, marufuku imepigwa Nywele zimepigwa marufuku ndani ya Biblia.
Marufuku, marufuku.
Hakuna mwanamke ambaye anafaa kusuka nywele kama ungependa kwenda mbinguni. Na hiyo maandiko leo wachungaji hawawezi kuyasoma. Uulize kusoma andiko moja alafu akwambia pokea container kutoka China, sijui nimeonyeshwa kama ulikuwa unatembea na pikipiki unakuja kutembea na Probox, naona njia zako zikifunguka. Ala, leo watu wanafundishwa kubarikiwa katika dhambi, lakini maandiko yanasemaje? Yohana 9 ndipo mstari wake ni wa 34. Maana wahubiri wa leo wanafundisha watu ya kwamba watabarikiwa katika dhambi, watabarikiwa katika dhambi. Soma hiyo, inasemaje?
34 inasema,
Safi. Yohana 9 soma.
34 inasema hivi, Inasema Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni.
Yesu akasema, John chapter 9 verse 34. John chapter 9 verse 34. Inasema aha, wakamjibu akamwambia,
34 inasema hivi, wakajibu akamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu?
Safi. Soma 31.
31 inasema hivi, inasema twajua ya kuwa Mungu
Aha, twajua ya kuwa Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu umsikia huyo.
Na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Lakini leo wahubiri wengi wanafundisha watu ya kwamba Mungu atawasikia wakati ambapo wanabebana dhambi zao, lakini maandiko yanasema Mungu hawasikii wenye dhambi, wala mibaraka hawezi kupata kwa Mungu. Labda waweze kurekebisha mienendo yao na tabia zao ili mibaraka ya Mungu iweze kuwa juu yao. Kwa hivyo wapendwa, tunahitajika tuweze kuelewa na ukweli ambao ni ukweli wa maandiko. Tunahitajika tuweze kuelewa na ukweli wa maandiko. Kwa nini maandiko yanasema tunahitajika tuweze kuelewa na ukweli, na ukweli huo uweze kutuweka uhuru? Kwa nini? Msomaji, kitabu ni kile cha Zaburi 119, ndipo mstari wake ni wa 155. 119 verse 155.
Maandiko
Zaburi 119 155 inasema,
yanasema wokovu umbali na wasio haki,
maandiko yanasema wokovu u mbali wasio haki,
kwa maana wajifunzi amri zako.
kwa sababu hawajifunzi amri zako. Kwa hivyo watu wengi leo wanaweza jidai ya kwamba wao wameokoka, lakini huo wokovu uko mbali nao, wokovu uko mbali nao. Ndio maana wapendwa, tunahitajika tuweze kuelewa imani ya Biblia ni imani gani. Tunahitajika tuweze kuelewa imani ya kweli ya Biblia ni imani gani, ili wokovu wa Mwenyezi Mungu usiwe mbali nasi. Maana maandiko yanasema wokovu umbali wasio haki, kwa sababu hawajifunzi amri zako. Sasa ni kitu gani ambacho Mungu angependa watu wake waweze kuelewa siku ya leo? Msomaji, kitabu cha Yohana 8 ndipo mstari wake ni wa 32. Yohana 8 mstari wake ni wa 32. Ni kitu gani ambacho Yesu anataka watu wake waweze kuelewa ili wokovu usiwe mbali na wao? Soma hiyo, inasemaje?
Maandiko yanasema tena mtaifahamu kweli,
Safi. Soma. Maandiko yanasema tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
eti nayo hiyo kweli itawaweka Kumbe watu hawezi kuokolewa nje ya ukweli, Watu hawezi kuelewa nje ya ukweli, watu hawezi kuokolewa nje ya ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Huru nje ya ukweli.
Watu hawezi kuelewa nje ya ukweli, hawezi kuokolewa nje ya ukweli wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema Timotheo wa kwanza 2, msomaji, ndipo mstari wake ni wa 3. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu sote tukaweza kuokolewa, lakini tujue ya kwamba hatuwezi tukaokolewa nje ya ukweli au nje ya imani ya kweli ambayo ni imani ya Biblia. Inasemaje msomaji?
Maandiko yanasema, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:3 inasema hili ni nzuri, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Soma. Maandiko yanasema hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
ambaye hutaka watu wote waokolewe
ambaye hutaka watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
Kumbe ni mapenzi ya Mungu watu wote waweze kuokolewa na kupata kujua yaliyo kweli.
Yaliyo kweli.
Watu waweze kuokolewa na kupata kujua yaliyo kweli. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu watu waweze kuokolewa na kupata kujua mambo ambayo ni ya kweli. Na ndio maana Yesu akasema watakase kwa ile kweli na neno lako ni la kweli. Kwani Mungu amesemaje katika neno lake? Kumbukumbu la Torati ndipo 22 mstari wake ni wa 5. Kwa haraka msomaji, inasemaje?
Inasema wanawake, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Wanawake, Maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo malizia andiko, wala mwanaume wala mwanaume asivalie mavazi ya mwanamke.
mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
Soma.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
Kwa sababu mwanamke ambaye atavalia mavazi ya mwanaume nini? Soma.
kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Safi. Maandiko yanasema kila afanyie mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Kwa hivyo Biblia imepinga, inasema mwanamke asivalie mavazi yampasayo mwanaume. Lakini leo angalia, ni watu wa madhehebu, ni watu ambao wanaenda makanisani, lakini unakuta mwanamke amevalia mavazi ya mwanaume. Kwani mavazi ya mwanaume ni mavazi gani ambayo mwanamke hafai kuvalia? Danieli 3 ndipo mstari wake ni wa 5, ndio yule mama aweze kusikia maandiko anasemaje. Soma hiyo
Kitabu ni cha Danieli 3:21.
3:21 inasema,
Ni kitabu kile cha Danieli,
3:21 kwa haraka inasemaje?
Samahani, maandiko yanasema hivi, wanaume watatu
Watu hao wakafungwa.
Wakafungwa.
Soma mwalimu.
Danieli 3 mstari wa wale ambao wanaandika Danieli 3 mstari wake ni 21.
Samahani, kidogo. 21 inasema, basi watu hao
Maandiko anasema basi watu hao, maandiko anasema Shadrach, Meshach na Abednego, watu hao wanaume hao wakafungwa.
wakafungwa
Soma.
hali wamevaa suruali zao
Hati hali wamevaa suruali, hati hali wamevaa suruali.
zao zao
Kumbe kulingana na Biblia suruali ni za wanaume, sio za wanawake.
ni za wanaume.
Wanawake mavazi yao ni mavazi gani? Nahumu 3 ndipo mstari wake ni wa 5. Nahumu 3 mstari wake ni wa 5. Na Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanamke asivalie mavazi ya mwanaume, kumaanisha mwanamke asivalie trouser, maana akivalia trouser anamchukiza Mungu. Soma hiyo inasemaje?
Inasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi auzaye mataifa.
Soma. 3:5 kitabu cha Nahumu inasema.
Inaendelea kusema, tazama mimi ni juu yako,
Maandiko yanasema katika Nahumu 3 mstari wa 5, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi,
Soma.
nami nitafunua marinda yako,
Hadi nami nitafunua marinda.
marinda yako,
Kumbe mwanamke anafaa kuvaa anafaa kuvaa rinda.
rinda
Marinda ni mavazi ya wanawake, ni mavazi ya wanawake. Kiingereza inasema ni sketi. Kwa hivyo rinda au sketi ndio mavazi ya wanawake, na maandiko akasema mwanamke asivalie mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivalie mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni machukizo kwa Bwana. Sasa tunauliza swali, wanawake ambao wanavalia trouser wakati ambapo Mungu amekataa, je, wataingia mbinguni au mbingu wanafaa kutafuta yao kama hawataweza kubadilisha mienendo hiyo? Kitabu cha Ufunuo 21 ndipo mstari wake ni 27. Tunauliza swali, wanawake ambao wanavalia mavazi ya wanaume trouser, je, wataingia mbinguni ama wataingia? Maandiko yanasemaje? Soma hiyo, inasemaje?
na ndani yake
Maandiko yanasema na ndani yake,
hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
maandiko yanasema mbinguni hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Soma.
wala yeye afanyaye machukizo.
Wala yeye, hati wala yeye afanyaye.
Machukizo
Na mwanamke akivalia mavazi ya mwanaume ni machukizo.
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako,
Kumbe wale ambao wanafanya machukizo hawezi kuingia mbinguni, hawezi kuingia mbinguni.
hawezi kuingia mbinguni.
Kwa hivyo kama wewe unavalia mavazi ya wanaume na wewe ni mwanamke, maandiko yanasema hauwezi kuingia mbinguni kama utaweza kutubu na kurudia mavazi ambayo Mungu aliweza kuwaagiza wanawake kuvalia, mbinguni hauwezi kuingia. Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 37. Lakini leo watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini wamejitenga na imani ya kweli. Ndio maana unaona leo wanawake wamesahau mavazi yao, wanavalia mavazi ya wanaume, wanavalia mavazi ya wanaume kama wamepita. Mungu awasaidie muweze kuachana mavazi hayo. Mungu amekataa. Maandiko yanasema ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Kwani mhubiri wako hakukuambia? Soma hiyo.
Inasema waliposikia haya
Soma. Watu waliposikia ukweli huo, watu wakafanyaje?
wakachoma mioyo yao, wakachoma mioyo yao,
Watu waliposikia hivyo wakachoma.
mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Malizia andiko. Wakamwambia Petro na mitume wengine, wakauliza kama ndivyo mambo yalivyo, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Malizia andiko.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akawaambia, ati tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mpate ondoleo la dhambi zenu.
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Barikiwa mwalimu. Kwa hivyo Yesu hama maandiko anasema kama umesikia ukichomwa na maandiko, unahitajika uweze kutubu na kufanya vile ambavyo Bwana anaagiza katika neno lake. Luka 6 ndipo mstari wake ni 46. Kuna swali ambalo leo Yesu anauliza Wakristo, maana leo Wakristo wako ndani ya makanisa lakini wanaenenda Kinyume na neno la Mungu. Kwani Mungu anasemaje? 6:46 kitabu ni kile cha Luka. Inasemaje?
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Yesu anauliza, kwa nini kila Sunday, kwa nini kila siku ya Sabato, kwa nini kila siku ya ibada mnaniita Bwana Bwana? Amoja soma.
walakini hamuyatendi niyasemayo?
Kumbe Yesu aliangalia akaona watu watakuwa wanamuita Bwana Bwana, lakini yale ambayo anasema
Hawatendi.
hawayatendi. Na ndio maana Yesu akasema hivi, Mathayo 7 ndipo mstari wake ni 21. Kwa hivyo Luka 6:46 Yesu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi niyasemayo? Hamyatendi niyasemayo. Soma hiyo, inasemaje?
Mathayo 7:21, maandiko matakatifu yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Safi. Inasemaje? Amen. Soma mwalimu. Yesu anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
hata kaingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Malizia andiko.
Wengi wataniambia siku ile,
Watu wengi watakuja kuniambia siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako? Soma.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako tulikuwa tunatoa pepo makanisani. Soma hiyo.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Na kwa jina lako Yesu tulikuwa tunafanya miujiza mingi. Soma hiyo.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Aha. Soma. Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
ati atawaambia sikuwajua ninyi, ati atawaambia sikuwajua ninyi.
kamwe, kamwe.
Kwa nini?
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa ndani ya makanisa, lakini walikuwa wanatenda maovu, hawakufahamu ukweli ambao Mungu ameweza kuweka katika neno la Mwenyezi Mungu. Hawakuweza kufahamu imani ambayo ni imani ya kweli na ambayo wanafaa kuifuata, wanafaa kuifuata. Ufunuo 14 ndipo mstari wake ni wa 4. Hawakufahamu imani ambayo wanafaa kuifuata, maana kupitia kukua katika imani ya kweli, maandiko yanasema ndipo tunaweza kumfuata Yesu Kristo. Ufunuo 14 ndipo mstari wake ni wa 4. Inasemaje?
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Maandiko yanasema kuna watu ambao ni watu wa kweli, kuna watu ambao wanafuata maandiko, watu ambao imani yao iko ndani ya maandiko. Maandiko yanasema hawajatiwa najisi na wanawake. Wanawake ndani ya makanisa wanasimamia makanisa. Unaposoma kitabu cha Efeso 5 mstari wa 25 inasema wanawake ni makanisa. Soma hiyo msomaji, inasemaje?
Inasema kwa maana ni bikira.
Kwa sababu ni bikira.
Hawa ndio mfuatao mwana kondoo kila endako,
Aha. Hati hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila.
kila endako,
Kumbe Yesu angependa watu ambao wanamfuata kila, angependa watu ambao wanamfuata kila aendako, wanamfuata kila aendako.
kila endako, aendako.
Sasa kwa nini leo wahubiri wa leo hawawezi kufundisha washiriki wao ukweli? Kwa nini hawafundishi washiriki wao ukweli ambao uko katika neno la Mungu? Msomaji kitabu cha Isaya 56 ndipo mstari wake ni wa 10. Isaya 56 mstari wake ni wa 10. Maana leo watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini wahubiri hawakemei dhambi, wahubiri hawakemei dhambi ambazo washiriki wao wanazitenda, bali wanahubiria watu utabarikiwa, utapokea muujiza. Maana wahubiri wa leo wanaangalia pesa, hawashughuliki kwa sababu ya mioyo ya wanadamu. Soma hiyo inasemaje?
Inasema walinzi wake ni vipofu,
Maandiko nasema walinzi wake ni vipofu. Soma.
wote pia hawana maarifa,
Wote pia Mungu anapoangalia hawana maarifa. Soma.
wote ni mbwa waliobubu.
Walio Mungu alipoangalia aliona wahubiri wakiwa kama mbwa waliobubu. Soma hiyo.
Inaendelea kusema hawawezi kulia, huota ndoto, huota ndoto, huota ndoto,
Safi. Hawawezi kulia. Watu wote utawasikia wakisema nimeonyeshwa, Mungu amenionyesha. Wanaota ndoto. Malizia andiko.
hulala, hulala, hupenda usingizi.
Ate safi. Upende usingizi. Soma msomaji.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Mungu hao wako na choyo sana. Soma hiyo.
hawashibi kamwe, na hawashibi kamwe, hawashibi kamwe,
Hata washobe. Kumbe Mungu alipoangalia wahubiri wa siku za mwisho aliangalia hawatakuwa ni watu wakosee.
wa kushiba.
Malizia andiko.
Inaendelea kusema na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Iseme. Aha. Hati yao ni wachungaji wasioweza kufahamu.
kufahamu Neno,
Kumbe wachungaji wasioweza kufahamu neno, maandiko yanasema hawashibi Ndio maana hawezi kufundisha watu ukweli, maana kile ambacho wanataka ni sadaka, hawataki watu waweze kujua ukweli kisha waweze kuingia mbinguni.
hawashibi kamwe.
Mika 3 ndipo mstari wake ni wa 10. Mika 3 Mika 3 mstari wake ni wa 10.
Mika 3:10
Maandiko yanasema mbwa hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno na ambao hawashibi kamwe, kwani wanataka nini? Mika 3 ndipo mstari wake ni wa 10. Mika 3 ndipo mstari wake ni wa 10. Inasemaje?
Inasema hivi, Mika 3 mstari wake ni wa 10.
Iseme. Iseme.
Inasema wanaijenga Sayuni kwa damu
Na kwa nini? Maandiko yanasema wanaijenga Sayuni kwa damu na Yerusalemu wanaijenga kwa uovu.
na Yerusalemu kwa uovu.
Malizia andiko.
Wakuu wake hukumu ili wapate rushwa,
Wakuu wake hukumu ili wapate rushwa, halafu na makuhani wake.
na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara.
Kumbe makuhani wanafundisha ili wapate, makuhani wanafundisha ili wapate, maana yake wanafundisha ili wapate pesa.
Ijara, ijara.
Hawataki kufundisha watu ukweli, maana wanataka pesa. Malizia andiko msomaji.
Na manabii wake hubashiri ili wapate fedha.
Na manabii wake Na manabii wake wanabashiri ili wapate fedha, ili wapate fedha. Na ndio maana leo watu wanauziwa hata mafuta za upako, watu wanauziwa hata mafuta za upako, watu wanauziwa hata mafuta za upako makanisani. Unasikia kuna mafuta za upako, kujia mafuta za upako, kujia mafuta za upako ambazo zitaondoa mapepo katika familia yako, katika nyumba yako. Ukichukua mafuta za upako, hata watoto wako wataweza kusoma na wanabadilisha sauti kweli kweli. Mafuta za upako. Sasa sikiliza, kama kanisa lako mchungaji anauza mafuta za upako na kuja kuonyesha huyo ni mganga. Narudia, kama kanisa ambalo unaenda mchungaji huyo anauza mafuta za upako kama Ezekieli, kama Manyuru na akina Kanyari, hao ni waganga wa kienyeji wameingia ndani ya makanisa. Sikiliza kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 9. Kama mhubiri wako anauza mafuta za upako, huyo ni mganga wa kienyeji amefungua kanisa, ni mganga amefungua kanisa. Na kuja kuonyesha leo makanisa mengi ni ya waganga na watu hawana habari. Waganga waliona wakifanya kazi utambuzi wakiwa huko mashambani hawapati pesa mingi, wakaamua kufungua makanisa, na hiyo ndio nakuja kuonyesha makanisa mengi leo ni makanisa za waganga. Hebu soma hiyo nionyeshe watu. Inasemaje?
Inasema, na mtu mmoja jina yake Simoni,
Safi. Na mtu mmoja, sikiliza, kulikuwa na mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Simoni. Soma hiyo.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
Hapo kwanza, ati Simoni alikuwa anafanya uchawi katika nchi gani?
mji huo, akiwashangaza watu na taifa la Samaria,
Malizia andiko. Alikuwa anashangaza watu na taifa la Samaria. Malizia andiko.
akisema kwa kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akisema ya kuwa, akisema ya kwamba yeye ni mtu mkubwa, mighty prophet. Malizia andiko msemaji.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa,
Watu wote wakamsikiliza kutoka mdogo mpaka mkubwa. Malizia andiko.
wakisema, mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu
Watu wakisema ate mtu huyu Simoni ambaye maandiko yanasema alikuwa mchawi, ati watu walisema ni uwezo wa nani?
ni uweza wa Mungu, ni uweza wa Mungu,
Kumbe Simoni alikuwa mchawi, lakini watu wanasema ni uwezo wa Mungu.
uweza wa Mungu.
Leo wanaita wachungaji makanisani ni wachawi, lakini watu wanaona ya kwamba ni wachungaji. Ni wachawi, lakini watu wanaona ya kwamba ni wachungaji. Malizia andiko msomaji kwa haraka, twende.
Inaendelea kusema uweza wa Mungu ule mkuu.
Useme. Ahe. Safi.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi
Watu wakamsikiliza kwa sababu alikuwa anawashangaza katika muda mwingi kwa uchawi wake.
kwa uchawi wake.
Mstari wake ni wa 19 hapo hapo. Inasemaje?
19 inasema nipeni na mimi.
Safi. Anzia 18 inasema ahe.
18 inasema hata Simoni
Hata Simoni ambaye alikuwa mchawi
alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
alipoona mitume amekuja na ameanza kupea ama kufundisha watu ukweli, soma hiyo.
kwa kuwekea mikono ya mitume,
Alipoona ya kwamba watu wanapewa uwezo wa Mungu kwa kuwekewa mikono ya mitume, soma mwalimu.
Akataka kuwapa fedha akisema,
Akataka kuwapa fedha ama pesa akisema, akitaka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo gani?
nipeni na mimi uwezo huu, uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu
Malizia andiko. Ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
apokee Roho Mtakatifu.
Malizia andiko msomaji, useme.
Inaendelea kusema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
Lakini Petro akamwambia, fedha yako nipotelee mbali nawe. Kwa nini?
kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali,
Soma ya kumbe alikuwa anadhania kwamba karama ya Mungu inapatikana kwa pesa.
kwa pesa,
Alikuwa anadhania kipawa cha Mungu kinapatikana kwa pesa.
kwa pesa,
Alikuwa anadhania roho ya kweli inanunuliwa kwa pesa.
kwa pesa.
Alikuwa anadhania roho ya Mungu inanunuliwa kwa pesa. Alikuwa anadhania roho ya Mungu inanunuliwa kwa pesa. Sasa tunauliza mafuta ni nini? Msomaji, kitabu ni kile cha waraka wa kwanza Yohana 2, nipo mstari wake ni wa 20. Maana leo kuna waganga wa kienyeji wako ndani ya makanisa wanauzia watu mafuta za upako, inaitwa anointing oil, inaitwa anointing oil, na inakuja kuonyesha ukinunua hiyo umepeleka mapepo nyumbani. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema nanyi mmepakwa mafuta
Iseme. Maandiko yanasema nanyi mmepakwa mafuta, eti na yeye aliye.
na yeye aliye mtakatifu, yeye aliye mtakatifu,
Kumbe watu wa Mungu wamepakwa mafuta na yeye aliye.
yeye aliye mtakatifu.
Kwanza mafuta ni nini? Ndio watu waweze kuelewa. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Maandiko yanasema watu wa Mungu wamepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Kwa hivyo kuna yule ambaye ni mtakatifu na ndiye anayepaka watu wake mafuta. Mafuta maana yake nini? Soma hiyo.
Inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema,
Iseme 10 verse 38. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38. Inasema iseme.
38 inasema habari za Yesu wa Nazareti,
Maandiko yanasema ni habari za Yesu wa Nazareti. Soma.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
kwa Roho Mtakatifu,
Eti jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho.
kwa Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu.
Kumbe mafuta ni Roho. Mafuta ni Roho. Turudi pale katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wake ni wa 20. Maana leo kuna watu ambao wanauziwa Roho Mtakatifu, wanaambiwa ni mafuta za upako. Sijui tena Roho Mtakatifu anaenda kununuliwa supermarket, mafuta zinaenda kununuliwa supermarket, mchungaji anakuja anagawa, anapea watu mafuta za upako, tena amezifanyia utambuzi wa kiuganga. Soma hiyo inasemaje?
Inasema mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
Safi. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
nanyi mnajua yote.
nanyi mnajua yote.
Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamyajui.
Simamia pale. Kwa hivyo maandiko yanasema ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Ndipo mstari wake ni wa 27. Mafuta ya kweli yako wapi? Soma hiyo inasemaje?
Inasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Soma. Nanyi mafuta yale mliyopata kwa Mungu, hata mafuta ambayo tumepata kwa Mungu yanakaa, mafuta ambayo ni ya kweli yanakaa ndani yetu, lakini mafuta za uongo ziko wapi?
yanakaa ndani yenu, yanakaa ndani yenu, yanakaa ndani yetu, ndani ya chupa.
Ziko ndani za chupa za wachungaji. Wachungaji wako nazo katika machupa, ameweka kwa ofisi yake. Kila Sunday ndio huyo atakugawia mapepo. Mafuta ya kweli hayakangi ndani ya chupa. Maandiko nasema mafuta ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na Mungu anapea Roho Mtakatifu wote ambao wanamtii. Matendo ya Mitume 5:31. Wale ambao wako na mafuta ya kweli ni akina nani? Maana leo kuna mafuta za uongo ambazo wachungaji wako nazo katika chupa zao, katika chupa zao. Soma hiyo inasemaje?
Mtu huyo samani sana, 31. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake.
Maandiko yanasema mtu huyo 5 verse 31 nimemaliza nayo. Oh, imesha.
431.
5 verse 31.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Malizia andiko.
awe mkuu wa Mwokozi, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba
Hawe mkuu wa Mwokozi. Soma. Hawape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi.
Malizia.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
Na sisi tu mashahidi wa mambo hayo,
na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
na Roho Mtakatifu ambaye Mungu anawapa wote wamtiio.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu Mungu anawapa wale ambao wanamtii, na huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu ambao wanamtii Mungu. Lakini wale ambao hawamtii Mungu, shetani ametengeneza roho nyingine zinaitwa mafuta za upako, anointing oil. Hiyo sio mafuta ya kweli, hiyo sio mafuta ya kweli. Kwa nini? Mathayo 10 ndipo mstari wake ni wa 8. Tena yanauzwa, tena mafuta hayo yanauzwa, maana ni biashara hiyo, bali haiko katika kanuni ya maandiko. Mathayo 10 msomaji, mstari wake ni wa 8. Inasemaje?
Mathayo 18, maandiko matakatifu yanasema, pozeni wagonjwa,
Inasema Yesu akasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Ati tumepata bure tutoe, ati tumepata bure tutoe, tutoe bure.
Toeni bure, totoe bure.
Kwa hivyo maandiko yanasema tumepata bure na tutoe bure. Sasa pia mafuta ya kweli ama Roho Mtakatifu ama Roho wa kweli ni nani? Msomaji, kitabu ni kile cha Yohana 6 ndipo mstari wake ni wa 63. Yohana 6 mstari wake ni wa 63. Yohana 6:63. Kwa hivyo ukiona mahali popote ambapo kunauzwa mafuta za upako, haufai kununua, maana hizo ni mafuta za wachawi, waganga ndio wanaozitumia. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu ndiyo mafuta na anakaa ndani yetu, na ni Mungu ndiye anayetupa Roho Mtakatifu. Mungu ndiye anatupa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasemaje?
Roho ndiyo itiayo uzima,
Maandiko yanasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Soma maneno hayo.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, ni nini?
tena ni uzima,
Kumbe maneno ya Mungu ni roho, tena ni uzima.
tena ni uzima.
32:1, kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. 32:1, kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Inasemaje?
Sikilizeni enyi mbingu,
Maandiko yanasema sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena.
nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Soma. Na nchi isikize maneno ya kinywa changu. Soma.
Mafundisho yangu yatatondoka kama mvua,
Mafundisho yangu, ati mafundisho ya Mungu yatadondoka kama mvua.
kama mvua.
Malizia pale msomaji.
Maneno yangu yatatonatona kama umande.
Maneno yangu na maneno yangu yatatonatona kama umande. Hata ungesimamia pale. Yohana 6:63 inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Sasa maneno hayo ambayo ni roho tena ni uzima ni maneno ya nani? Msomaji, kitabu ni kile cha Yohana 14 ndipo mstari wake ni wa 6. Biblia inasemaje?
Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Niseme,
Maandiko anasema mimi ndimi njia,
Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli.
kweli na uzima,
Kumbe Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
na uzima.
Sasa sikiliza, maana leo watu wengi wamekosa kuelewa. Ndio maana kuna wale ambao wamekimbilia mafuta za upako. Wengine leo wanaamini ya kwamba kuna Mungu Roho, kuna Mungu watatu ambaye anaitwa Mungu Roho. 16:13, msomaji, kitabu ni kile cha Yohana. Maana watu wamekosa kuelewa maandishi ya Biblia, watu wamekosa kuelewa ukweli wa Biblia. Ndio maana kuna wale ambao wameingia katika imani potovu na katika imani ambazo hazina msingi katika maandiko matakatifu. 16:13 Yohana inasemaje?
Inasema lakini yeye atakapokuja,
Yesu anasema lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli
huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote,
atawaongoza watie kwenye kweli yote. Malizia andiko.
kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
Hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayosikia atayanena.
lakini yote atakayosikia atayanena. Kwa hivyo Yohana 16:13 maandiko yanasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Kwa hivyo maandiko yanasema huyo Roho ambaye atatuma kwetu anaitwa Roho wa kweli. Na Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Roho ambayo tumepewa ni Roho ya Kristo. Warumi 8 ndipo mstari wake ni Wa 9. Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Maandiko yanasemaje?
Yanasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Safi. Maandiko yanasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Malizia andiko.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake
asipokuwa na Roho wa Kristo, sio kumbe Roho anaitwa Roho wa Kristo na tena anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa Kristo na tena anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa Kristo na tena anaitwa Roho wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa akiitwa Roho wa Kristo na tena aitwa Roho wa Mungu, je, ni roho mbili au ni roho tu mmoja? Kitabu ni kile msomaji cha Efeso 4 mstari wake ni wa 5. Waefeso 4 ndipo mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasemaje? Anzia 4:4 inasemaje?
Waefeso 4:4 maandiko matakatifu yanasema mwili mmoja na roho mmoja, roho mmoja, roho mmoja
Inasema barikiwa, mwili mmoja, eti roho, eti roho. Kumbe Yesu na Baba yake wako na roho.
moja.
Kwa nini roho ya Yesu ama roho ya Baba na roho ya Yesu ni roho moja? Kitabu ni kile cha Yohana 3 ndipo mstari wake ni wa 34. Kwa hivyo roho anaitwa Roho wa Mungu na tena anaitwa Roho wa Kristo, na maandiko nasema Yesu na Baba yake wanashiriki roho moja. Kwa nini wanashiriki roho moja? 3:34 kitabu cha Yohana inasemaje?
Yohana 3:34 Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Niseme. Aha. Maandiko nasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu
huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo,
eti Mungu hamtoi roho kwa kipimo.
kwa kipimo.
Kumbe roho aliyo nayo Yesu amepewa na Baba yake, amepewa na Baba yake bila kipimo.
Baba yake bila kipimo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake
Baba mpenda mwana, eti Baba amempa vyote mikononi mpaka hata roho.
mpaka hata roho.
Kwa hivyo roho aliyo nayo Yesu amepewa na Baba yake. Mathayo 11 ndipo mstari wake ni wa 27. Lakini leo kwa sababu watu wengi wameondokea ukweli wa maandiko, ndio maana kuna maroho tofauti tofauti, kuna maroho za mashetani hata ndani ya madhehebu zinaangusha watu. Watu wakiwaambia pokea, wanaanguka. Watu wakianguka wanasema huyo mhubiri ako na nguvu ya Mungu, kumbe ni mapepo. Soma hiyo inasemaje? 11:27 Mathayo.
Inasema akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu
Yesu akasema, eti Yesu anasema amekabidhiwa vyote na Baba.
yake, wala hakuna mjuaye mwana
Soma andiko. Wala hakuna mjue mwana, hakuna mjue mwana ila Baba.
ila Baba,
Malizia andiko.
wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana,
Hakuna mjue Baba, kumbe hakuna mjue Baba ila, hakuna mjue mwana ila.
ila Mwana, ila Baba.
Upatikane leo andiko, Mungu Roho anajua Baba ama anajua Yesu. Ipatikane andiko ndani ya Biblia ambayo inasema Mungu Roho anajua Baba au anajua Yesu. Haiwezi kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu Roho ni Roho wa Baba na ni Roho wa Kristo, ni ushirika wao. Wakorintho wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Yohana msomaji 3 ndipo mstari wake ni wa 24. Roho anaitwa Roho wa Kristo na ni Roho wa Baba, kumaanisha Roho ni ushirika wa Baba na Mwana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 ndipo mstari wake ni wa 24. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 ndipo mstari wake ni wa 24. Inasemaje?
3:24 kitabu ni kile cha Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 3:24 inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema naye azishikaye amri zake
Usome. Aha. Maandiko yanasema yeye anayezishika amri za Mungu hukaa ndani ya Mungu,
hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
yeye naye ndani yake. Soma ndio.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu
Na katika ile maandiko yanasema katika hili tunajua kwamba Mungu anakaa ndani yetu.
kwa huyo Roho aliyetupa.
Nini? Nini? Aliye. Kumbe Mungu anakaa ndani yetu kwa hiyo Roho aliye. Sasa ni roho gani ambayo Mungu ametupa? Ni roho gani ambayo Mungu ametupa? Na ni kupitia roho gani ambayo Mungu anakaa ndani yetu? Wagalatia 4 ndipo mstari wake ni wa 6. Kwa hivyo Baba na Mwana wanakaa ndani yetu kupitia Roho ambayo Wametupa. Maandiko yanasemaje msomaji?
Wagalatia 4:6 inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Niseme. Aha. Kwa kuwa ninyi, maandiko yanasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe.
mioyoni mwenu,
Kumbe Mungu anamtuma Roho wa mwanawe katika mioyo Malizia andiko, aliaye Aba, yani Baba.
mioyo yetu, aliye Aba, yani Baba.
Kwa hivyo Roho ambaye anapewa wote ambao wanamtii Mungu anaitwa Roho wa Kristo, na Roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe. Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine ama sio kiumbe kingine au sio nafsi nyingine kando na Baba na Mwana, bali Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Kristo, kumaanisha Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe. Soma hiyo msomaji, inasema aha, ndio.
Inasema basi Bwana ndiye Roho,
Kwa hivyo maandiko yanatuambia Bwana ndiye nani?
Ndiye Roho.
Malizia andiko,
Walakini alipo Roho wa Bwana,
na walakini alipo Roho wa Kristo, kumbe mahali ambapo kuna Roho wa Kristo, hapo ndipo penye uhuru, hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru, penye uhuru.
Lakini leo watu wamekataa Roho wa Kristo. Hata Waadventista walio asi ambao tulikuwa nao jana wamekataa Roho wa Kristo, leo wamemkubali Mungu Roho, wamekubali Mungu Utatu, Mungu Utatu ambaye hayuko ndani ya maandiko, na watatu wanamuita Mungu Roho, na huyo Mungu Roho ana kiti mbinguni. Ufunuo 22 mstari wake ni wa kwanza. Leo tukienda mbinguni tutakuta Mungu Baba, tutakuta Yesu Kristo wakiwa wamekaa kwa kiti, na tutakuta malaika wamewazunguka. Hebu sema hiyo mstari, inasema iseme.
Ufunuo 22:1 inasema hivi: kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Aha. Yohana anasema akaonyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri,
wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu Baba na cha nani?
na cha Mwana Kondoo, na cha Mwana Kondoo,
Kumbe mbinguni kuna kiti cha Mungu na cha nani?
na cha Mwana Kondoo,
Kumbe mbinguni kuna kiti cha Mungu Baba na cha nani?
na cha Mwana Kondoo.
Kumbe mbinguni tukifika leo tutakuta wawili wamekaa, Wa kwanza nani?
Wameketi.
Ai, wachana vitabu, mimi siingii huko.
Baba.
Wa kwanza ni Baba, wa pili ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu.
Yesu Kristo.
Mstari wake ni wa 3. Inasemaje?
Mstari wake ni wa 3 inasema, wala hapata kuwa na laana yoyote tena,
Iseme, wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo Kumbe tukienda mbinguni tutakuta kiti cha Mungu na cha nani mwingine?
na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwako ndani yake, Na cha Yesu.
Na cha Yesu. Wawili ndio tutakuta wameketi huko. Ndani ya Biblia hakuna Mungu wa utatu, hakuna Mungu wa utatu. Mithali 20 msomaji, ndipo mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Mithali
Mithali 20 mstari wake ni wa kwanza.
20:1 inasema, mvinyo hudhihaki, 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 na kileo huleta ugomvi, huleta ugomvi,
Iseme ati mvinyo, ati mvinyo, soma, ati na kileo huleta, kumbe kileo kinaleta kileo kinaleta ugomvi.
ugomvi,
Sasa wacha turudi mahali maandiko nasema ya kwamba mbinguni kuna Baba na kuna Mwana, ndio wamekaa. Baba na Mwana ndio wamekaa, na ndio maana vile vile watu wa Mungu wanahitajika waweze kumwabudu Baba pamoja na Mwanao Yesu Kristo. Kwa nini? Yohana 5 ndipo mstari wake ni wa 23. Yohana 5 ndipo mstari wake ni wa 23. Watu wa Mungu vile vile wanafaa kuelewa yule ambaye wanafaa kuabudu. Kwa hivyo kama kanisa lenu linaamini Mungu wa utatu, Trinity, ujue hilo ni kanisa ambalo limepotoka na linaabudu Mungu mgeni ambaye ni Mungu ambaye hayuko ndani ya maandiko matakatifu. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema, ili watu wote wamheshimu Mwana
Soma. Ili watu wote wamheshimu Mwana
kama vile wanavyomheshimu Baba.
kama vile wanavyomheshimu Baba. Kwa hivyo ni wawili wanafaa kuheshimiwa. Wa kwanza ni Baba, wa pili ni Mwana. Wa kwanza ni Baba, wa pili ni Mwana. Yohana 14:16. Maana leo andiko hilo limepiga watu wengi chenga. Yohana 14 mstari wake na 16. Na ndio maana wale ambao wamekosa kuelewa context ya Yohana 14 mstari wa 16, watu wengi wanaamini ya kwamba kuna Mungu wa tatu ambaye anaitwa Mungu Roho. Hebu soma hiyo, inasemaje?
Inasema, nami nitamwomba Baba,
Soma. Yesu anasema nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa Msaidizi mwingine, soma hiyo.
Ili akae nanyi hata milele.
Watu wakisikia mwingine wanafikiria ni Mungu Roho, maana Yesu alisema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Malizia andiko msomaji.
Ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli,
Eti ndiye Roho wa nini? Eti ndiye Roho wa nini? Kumbe huyo msaidizi mwingine anaitwa Roho wa kweli.
Roho wa kweli.
Shikilia hapo tu, tunarudi Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hivyo msaidizi mwingine maandiko nasema anaitwa Roho wa kweli. Kumbe huyo msaidizi mwingine ako na mwenyewe, na maandiko nasema mwenyewe ni ya kwamba anaitwa Roho wa kweli. Sasa hiyo kweli ni nani? Soma hiyo inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na kweli na kweli na kweli.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ate ate ate. Kumbe maandiko yanaposema nitaomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, naye ndiye Roho wa kweli, inamaanisha tutapewa Roho wake, tutapewa Roho wa Kristo.
Roho wa Kristo.
Turudi pale Yohana 14, teremka mstari wake na wa 17, inasemaje?
Inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Safi. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, eti kwa kuwa umuoni wala hamtambui.
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
Malizia.
bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu,
Bali ninyi. Kwa nini? Eti kwa sababu anafanyaje?
anakaa kwenu, anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Eti kwa sababu anafanyaje? Malizia andiko. Naye atakuwa ndani yenu. Malizia andiko msomaji.
Sitawaacha nyinyi yatima,
Sasa Yesu anaambia wanafunzi wake, sitawaacha ninyi yatima, eti naja.
naja kwenu, naja kwenu.
Kwa hivyo nani alikuwa aende kisha akuje kwa njia ya Roho?
Yesu.
Yesu. Yesu ndiye alikuwa aende kisha akuje kwa njia ya Roho. Kwa nini? Marko 16 ndipo mstari wake ni wa 20. Ndio maana Roho anaitwa Roho wa Kristo. Kwa hivyo kwa sasa Yesu yuko mbinguni, Yesu yuko mbinguni kimwili, lakini kiroho yuko duniani. Maana Roho anaitwa Roho wa Kristo, yuko ndani ya waumini wa kweli. Soma hiyo inasemaje?
Inasema nao wale wakatoka
Aha. Na wale wanafunzi wakatoka
wakahubiri kote kote, Bwana no, samahani sana.
Mahali pa koma unaweka tu koma. Inasemaje?
Nao wale wakatoka
Na wanafunzi, Yesu alipoambia nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli, nao wakatoka, soma, wakaanza kuhubiri kote kote,
wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja
Bwana akitenda kazi pamoja.
nao.
Kumbe Yesu ndiye alikuwa anatenda kazi pamoja
Pamoja.
ya Roho, kwa njia ya Roho, kwa njia ya Roho. Sasa tunauliza, je, Baba naye anakuwa pamoja na sisi? Baba anakuwa pamoja na sisi? Msomaji, turudi pale 14 mstari wake ni wa 22. Yesu aliposema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli, na akaambia wanafunzi wake msifadhaike, maana ninaenda tena ninakuja kwenu kwa njia ya Roho. Sikiliza, wanafunzi walielewa kile ambacho Yesu amesema ni kitu gani? 14:22 inasemaje?
Inasema Yuda Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba kujidhihirisha kwetu
Safi. Yuda sio Iskariote akamwambia Yesu, Bwana, wataka akamuuliza, imekuwaje sasa Yesu unataka tena kujidhihirisha kwetu? Soma.
wala si kwa ulimwengu?
Wala si kwa ulimwengu. Soma.
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi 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 tutakuja kwake
Ate ate nasi nasi, yaani Yesu na Baba yake watakuja kwake
na kufanya makao kwake
na kufanya makao kwake, na kufanya makao kwake. Kwa hivyo Roho ni ushirika wa Baba na nani mwingine?
na Yesu.
Na Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Ni ushirika wa Baba na Mwana, ni ushirika wa Baba na Mwana kuwa katika waumini ama ndani ya waumini. Sasa ni vipi Baba pamoja na Mwana wanakuwa ndani ya waumini kama Roho wa kweli? Msomaji waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni 24. Ni vipi Baba na Mwana wanakuwa ndani ya waumini? Maandiko yanasemaje?
3:24 inasema inasema hivi, naye Naye azishikaye amri zake
Safi. Aha. Sasa maandiko yanasema yeye anayezishika amri za Mungu
hukaa ndani yake yeye,
hukaa ndani yake,
naye ndani yake.
yeye naye ndani yake. Soma.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu,
Na katika hili tunajua ya kuwa tunajua ya kwamba Baba anakaa ndani yetu. Kwa nini?
kwa kuwa huyo Roho aliyetupa, kwa huyo Roho aliyetupa.
Kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hivyo Baba na Mwana wanakaa ndani yetu kwa huyo Roho waliyetupa, na Roho anaitwa Roho wa Baba na pia ni Roho wa Kristo, na Roho aliyo nayo Kristo amepewa na Baba yake. Hiyo ni Yohana 3 mstari wake ni wa 34, inasema ya kwamba Baba amempa mwanawe roho yake bila kipimo, na Yesu amerithi vitu vyote kutoka Baba yake. Kwa hivyo wakati ambapo tunaomba, tunafaa kumwomba Baba pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Ukiabudu Mungu wa utatu ama Trinity, ujue hiyo ni makosa, ujue ya kwamba umeabudu shetani. Ukiabudu utatu, Mungu utatu, umeabudu shetani, maana utatu hauko ndani ya maandiko. Ndani ya maandiko kuna Baba na Mwana na kuna Roho, na huyo Roho anaitwa Roho wa Kristo, na Roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe, bali sio Mungu mwingine watatu, sio Mungu mwingine watatu. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba ili kwamba tuweze kuingia katika kipindi cha unabii wa Biblia. Tunaomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru, asante kwa wema wako na fadhili zako, na kwa vile ambavyo umeweza kutufundisha njia zako na ukweli wako. Tunaishi katika kipindi ambacho mafundisho mengi ya yule mwovu shetani yamejaa katika ulimwengu huu, lakini kwa sababu ungependa watu wako waweze kuokolewa kwa njia ya kuamini ukweli, ndio maana ukaona ni vizuri ujumbe huu ukaweza kuwa katika maeneo haya. Mtumishi aingiapo na kipindi cha unabii wa Biblia akamtumie kama jinsi ulivyotumia manabii na mitume wa zamani. Katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani.
Amina.